Ulaibuhu, sina kipenzi cha kucheza naye, cha kumchezea au kucheza naye. Umar anasikia kwenye ukuta huko, falaula hidharu llah au hidhara llahi la shay'a mithluhu, kama sikumwogopa Mwenyezi Mungu hakuna yani anofanana naye, kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama si yeye la zuuzia min hadha sariri jawanibu, hiki kitanda hiki leo kingecheza chakacha. Mama, mambo yamemkalia hapa, au shekh wangu. Omar kamsikia yule mwanamke akamwambia, ya hey, imekuwaje bibi? Aradti suan, nimekusudia kufanya maovu? Akasema hapana, ghuribtu, mume wangu wewe ndio umemtuma huko, sijamuona hapa. Akasema basi barid, mimi namtumia barua rudi. Na alikuwa na masafa mara. Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu akaenda kwa Bibi Hafsa aliyokuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake, akamuuliza kam tasbiru almar'a, hivi mwanamke hasa anaweza akavumilia akawa mbali na mumeo kwa kipindi gani? Yule bibi Hafsa stahayat wa khafidhat ra'saha, aliona haya na akainamisha kichwa chake. Mama yo kaolewa na mume, kaachwa, kaja kumuoa Mtume, kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kama mke, lakini bado na heshima zake, anaona haya kutoa jibu. Viulize hivi virukaruka njia vyetu vya leo, utapewa majawabu 50 kwa wakati mmoja, au vipi wangu? Kulikuwa na heshima na adab, na hivi ndo wamejitahidi Mayahudi kutuondolea vitu hivi, israf na haya. Watu wakiishi maisha ya kiisrafu, maisha yasiyokuwa na haya, hao wanaitwa ni Waislamu wanaoishi chini ya misingi ya maisha ya Kiyahudi na kikafiri, israfu na kutokuwa na haya. Bibi kaona haya. Omar anaambia jambo, mimi nataka kutoa maamuzi yatakayosaidia umma. Yule bibi akaonyesha ishara siku miezi mitatu au miezi minne, kwamba mwanamke anaweza akasubiri miezi minne, na nasu ya Qur'ani si ndio hivyo, hata akifa anasubiri miezi minne, au maisha wangu akifiwa na mumewe. Kwa hiyo kuanzia pale Umar akaandika barua kwa magavana wote, angalia katika Kanzul Umali, hata Hayatu Sahaba na vitabu kama hivyo vipo. Kaandika barua kwa magavana wote, alla tumsak wa tursalu aljuyush fawqa 4 ashhur. Sasa vikundi msivitume zaidi ya miezi minne, viende kwa miezi mingapi? Minne. Umar, miezi minne. Lakini sasa hivi tunavyozungumza Tanzania hii, hivi tunavyozungumza kuna kundi, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie lije hapa kwetu vile vile inshallah. Kuna kundi la wanachuoni mashekhe watupu wakiwemo mamufti 12 wale wametoka India. Hiyo kundi ya mwaka mzima wameanza Saudi Arabia, wamepiga huko miezi minne hivi. Sasa wakataka kuingia Jordan, wakakosa visa, wamekuja hapa, wapo hapa hivi, wako sehemu ya Temeke Temeke, wako Mikwambe sasa hivi. Hao wanapiga mwaka mzima. Ni watu wenye mambo yao, watu wenye mambo yao, wenye madarasa zao, wenye taasisi zao. Lakini kinachojulikana, badala ya dawa na tablighi hakuna badala, hata ufanye utakavyofanya. Kwa hiyo wapo hapa. Sasa inakuja swali, ikiwa Umar amesema kundi zisitumwe zaidi ya miezi minne, hao mbona wanatoka mwaka? Na kule Bangladesh kule kuna kundi moja lilipiga miaka 5, lilikuwa kundi limekwenda Europe. Kwenda kukuta watu wanaangukia katika kufuru na shirki. Piga dawa pale, kitongoji kizima kimesilimu. Wanaambiwa sasa nyinyi mnarudi makwenu, hapo ndo kuna wabaya zaidi. Wakasonga songa songa, nchi 40 na ngapi wametembea zile. Baada ya miaka 5 wanaume ndo wanarudi na kundi kubwa la Waislamu waliosilimu. Anasemaje kuhusu habari hiyo? Na huku Umar kasema zaidi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hizi quyud, kuna ihtirazi na kuna itifaqi. Kuna fatwa nyingine zikiwekewa muda, wakati, mahesabu, hizi zinaitwa qaid, qaidi ihtirazi wa qaidi ittifaqi. Kwa mfano ukisema arkanul islami khamsa, hiyo nguzo za Uislamu ziko 5, ina maana haziwezi kuwa 4 na wala haziwezi kuwa 6, ni 5 tu. Hiyo inaitwa qaidi ihtirazi, imefunga kila kitu. Lakini kuna quyudi nyingine inaitwa quyudu ittifaqi. Nyingine unalipanga jambo lakini kutokana na mazingira. Kutokana na mazingira ya Umar radhiallahu ta'ala anhu, Uislamu alhamdulillah kila kona ya dunia ulifika, kukaonekana hakuna haja ya kutuma watu zaidi ya miezi mingapi? 4. Hii ni ihtirazi, sio itifaqi. Sasa nitajuaje kama hii ni ihtirazi sio itifaqi? Hapo unaangalia kitendo cha huyo mwenyewe alitenda vipi. Huyo ya Umar.
Ndiyo aliyotuma kundi moja wakati wa Sayyidina Umar, ikaingia Pakistan. Alhamdulillah, nimekwenda sehemu nimeona kuna sehemu moja inaitwa Panjgur, kuna makaburi matano pale ya maswahaba yamezikwa pale Panjgur, Pakistan. Ndio walioleta Uislamu pale katika maeneo yale. Hawa jamaa walitembea kutoka hiyo sehemu Panjgur mpaka Madinatul Munawwara ni kilomita 3000. Kilomita ngapi? Na enzi zile kwa mwendo wa ngamia, mwendo wa kawaida, kima cha chini ilikuwa ni miezi 4 wako njiani. Miezi 4 wako na miezi 4 kurudi. Haya, kwa hiyo miezi 8 hiyo ya safari tu, na kule watakaa siku 2 walokwenda ufanye safari ya miezi 8 ukakae siku 2. Kwa hiyo Umar mwenyewe kafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana ile kuonesha kutokana na mazingira unaweza akatumika wakati zaidi kuliko huo, hakuna mushkili wote. Umar kaondoka, amekuja Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu, na ikaondoka, akaja Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, kapigwa tashkil ya masafa marefu Konstania, Uturuki huko. Amiri wa kundi hili alikuwa Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu, kidume hicho. Sasa hii safari kutoka Madina mpaka Uturuki kwa wakati ule miezi 8 wako njiani. Miezi ngapi? Miezi 8 wako njiani mpaka kufika katikati kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu, ikamjia sakaratul maut mara zaidi ya miaka 90, ashavuka 90 nao huko. Akasema sikilizeni, sisi tumepigwa tashkil Istanbul. Istanbul ile asili yake Islambul, wamebadilisha Istanbul, Istanbul na Islam kwa lugha zao ni makao makuu ya Uislamu, Islambul. Istanbul kama walivyobadilisha badilisha. Pale Manila, Manila yule ni tabi'in aliyokwenda Filipini akafanya fikra ukapatikana Uislamu pale, anaitwa Amanullah. Amanullah imekuwa Manila. Au vipi? Hizo ndio habari. Na huyu Mozambique haeleweki, tabi'ina mmoja mashuhuri. Sasa ndio kwa Mzambiki, Mzambiki osha funika funika. Sasa Mzambiki ndio maana yake nini? Au ndio mchachani? Yeye Musa Hassan Sheikh. Allah tufahamishe. Kwa hiyo akenda bwana akasema mimi hata nikifa maiti yangu ikazikwe pale pale tulipokusudia kwenda. Sasa wewe mzee, sasa wewe unataka tuletea habari gani? Sema naam, hili najitayarishia mazingira kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Akiniuliza hebu ya Ansari, hebu leta habari zako kuhusu dini yangu ulifanyaje? Taambia mimi nilipigania dini yako nikiwa hai mpaka maiti yangu ilikuwa fi sabilillah. Hilo ndio jambo nataka kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amina, wewe utatoa jawabu gani? Kweli Abi Ayyub akafa njiani, imebebwa maiti ile siku 7 iko njiani, wanatembea na maiti, haikutoa harufu wala chochote, na imeenda imezikwa pale. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia, nimekwenda nimeliona kaburi la Abi Ayyub al-Ansari pale lipo. Kwa hiyo safari miezi 8 kurudi. Kuna kundi moja ilitoka Riyadh kuelekea Moscow. Wametoka Riyadh wakaenda si Dubai, wakaenda wapi? Wakatumia masaa kama 18 hewani. Walipofika pale Moscow, kutoka pale sasa kwenda mji mwingine wakatumia tena masaa 6 hewani, alafu gari masaa 12 ndio wakafika katika ule mji. Wamefika pale taabani, wale kundi wote naambia Amir Sab, muda wa siku 3 usituulize chochote zaidi ya swala. Hapa kuswali na kula, hutaki kufanya, tuko taabani. Sasa toka Mrusi mmoja akaja pale akaambia, jamani, naomba kidogo ziara kidogo. Bwana wewe ziara hapo tunafanya ziara sasa, tumechoka, unajua tumetoka wapi sisi? Akamwambia kidogo. Yule Amir Sab, Amir wa kundi akamwambia, jamani, msikilizeni, labda kuna jambo. Kwa taabani, kwa tabu. Wahindi wanasema janchora nekelie, ile ya kujitoa toa muhali, kabili wakubali. Wakatoka naye kwenda, anaenda kumuonesha kaburi, anaambia mnajua kaburi la nani? Huyu anaitwa Fadhl ibn Abbas. Huyu ni mtoto Fadhl ibn Abbas, Abdillahi ibn Abbas, baba mdogo wa Mtume Abbas bin Abdul Muttalib. Alikuwa na watoto wake, mmoja hapo anaitwa Fadhl ibn Abbas, kaburi lake liko pale. Sasa jamaa akasema huyu Fadhl ibn Abbas kaburi lake liko Urusi. Ndio jamaa yule alikuwa akitaka kuja kuwaonesha, jamani, mje kuona kaburi la babu yenu. Wale akasema sisi tumetumia sijui masaa 20 hewani mpaka tumefika hapa. Enzi hizo mashehe wangu hakuna kipando, hakuna vitu hivi. Kafika fika vipi mwanamume huyu mpaka kaburi lake liko hapa? Anasema ule uchofu wote ukaishi hapo hapo. Ndio habari. Yaani hiyo ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Harun Rashid Radhiallahu ta'ala, na kidume kilikuwa kile pale Iraq, tawala mmoja mzuri. Sasa akafanya taratibu kiserikali, sasa ikakatwa nusu budget ya nchi nzima, ikaandaliwa usafiri meli moja na wanaharakati wakatiwa humo, mambo ya kiserikali serikali, kwenda kule inaitwa Sharqul Hindi, huko mashariki ya mbali huko. Basi ile meli ilisafiri muda wa miezi 6 usiku na mchana, mpaka wanatia nanga ile sehemu, ndio wanasema tunapeleka Uislamu na mavyakula yao na nini, ghasia zao zote. Ile wanatia nanga tu ufukweni, bandarini pale, wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanapokelewa na adhana. Sisi tulijua huku nani sisi ikiwa hivi miezi 6 njiani, huyo alofika huku mpaka adhana hizo inakuwaje? Wakwenda baya kota msikiti, wakauliza, akasema hii adhana unaona mwenyewe yule pale, wanaonesha kaburi na yule punda alokuja naye ile mifupa yake tumeihifadhi hii hapa kwenye kiroba, kaonesha mifupa ya punda wake hiyo na mwenyewe yule pale. Hiyo ndio dini shekhe wangu. Ubwabwa mpunga Fatiha ndo hidayah shekhe wangu. Haiwezekani shekhe wangu.
Leta mchuzi hapa.
Alete mchuzi nyeupe nyeusi. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa hadha kitabun, hii Qur'ani, anzalnahu, tumekuteremshia Muhammad.